Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena kibali kuiona tena siku nyingine leo, siku ya ushindi, siku ya baraka, siku ya amani, a brand new day. Haijawahi kuwepo, haitakuwepo katika kizazi hiki na hata milele. Hakika Mungu ametupendelea. Wengine wamelala, wengine wameamka na shida nyingi, lakini umekuwa na nafasi ya kuja kusikiza na Mungu. Naomba nikupongeze, najua kwamba unachokifanya sio bure katika Mungu wako, na hakika najua Mungu sio dhalimu, utavuna kwa utukufu wa jina lake usipokata tamaa. Mungu anataka watu wasiochoka, watu wasiokata tamaa, watu wasiorudi nyuma, wasiosikia kwamba sasa basi, wanatamani kila mara waendelee kumtumikia Mungu. Mungu anataka consistency, kwa usiogope. Mungu atajibu dua zako zote na mambo magumu ambayo umeleta mbele zake atayatenda, kwa sababu yeye ni muaminifu katika jina la Yesu. Pendwa, napenda kwanza awali ya yote ni kupongeze sana kwa kuweza kufika siku ya leo ambayo ni siku ya 37 ya maombi yetu ya siku 40. Imekuwa ni safari ndefu, si mchezo, inachosha, lakini wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakimbia hawatachoka. Bwana ndiye anayetutegemeza. Mungu akubariki sana. Kutupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya tafakari ya siku ya leo, ninaomba pamoja tuweze kufungua kitabu cha Zaburi ya 28. Zaburi ya 28. Naomba tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. E Bwana, nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana na hao washukao shimoni, ikiwa umeninyamaria. Uisikie dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, waambiao jirani yao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Uwape sawasawa na matendo yao, na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao. Uwape sawasawa na kazi za mikono yao, uwalipe stahili zao. Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga. Na ahimidiwe Bwana, maana amesikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu ya watu wake, naye ni ngome kwa wao na kwa masihi wake. Uwaokoe watu wako, uubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Haleluya! Tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu wa haki, Mungu asiyekuwa na hila ndani yake, Mungu mtakatifu. Na ndio maana ya Mkristo yote ambaye anajielewa ni utakatifu. Tabia ya Mkristo yote ambaye anajielewa ni utakatifu. Mtafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo Mungu haiwezekani kuuona. Sasa ukitekeleza hilo, na utakatifu wetu tunaupata katika Kristo Yesu, sio kwa kutenda dhambi, bali kwa kupata msamaha na neema katika jina la Yesu, ili tushinde dhambi na kuishi maisha ambayo Baba ameyakusudia. Kama dhambi ingekuwa nzuri, basi Mungu asingekuwa na sababu ya kumtuma mwanaye kufa kwa ajili yetu. Dhambi ni mbaya na Mungu anaichukia, ila anakupenda na ananipenda mimi. Asubuhi ya leo, saa hii ya mchana au jioni unaposikiliza, napenda tujifunze mambo kama matatu manne kutokana na Zaburi ya 28. Moja, Mungu anasikia maombi, kwa usichoke kumwita. Mbili, inabidi kumkumbusha Mungu mara kwa mara. Wanasema hivi, Mungu ni mfalme. Watu ambao kwa sababu wengi hawajakulia katika tabia za kifalme, mtu ambaye ametoka katika familia ya kifalme huwa hana haraka. Mtu yoyote mwenye haraka na Mungu anaishia kupiga chini pua. Mungu hana haraka.
God has no hand. He is a king of kings. He is the Lord of Lords. Christ Jesus, hata Yesu Kristo ni mfalme, pamoja na kujishusha kuja kutukomboa, lakini ni mfalme. Afanye mambo kwa sababu ya pressure, afanye mambo kwa sababu umesema umempa deadline. Ni mkuu, ni Mungu, anafanya mambo kwa wakati na kusudi lake, sawa na neno lake. Sasa hebu jizuie wale wahubiri wanaokuambia kwamba unajua Mungu akisema unamfanya Mungu kama mjomba. Mungu sio mjomba. Mungu ni Mungu, ni zaidi ya mfalme, ni zaidi ya mkuu. Jinyenyekeze mbele zake na atasikia dua zako. Lakini kitu cha tatu, moyoni mwako kusiwe na hila. Jizuie usiwe na hila. Mungu anachukia watu wenye hila moyoni. Hakikisha maisha unaoishi yana reflect ukweli na uhalisia wako. Lakini mstari wa 6 unasema leo tunapaswa kumshukuru Mungu. Tumeomba siku 36 na 37. Mungu amesikia dua zetu na anajua anashusha mafurushi ya majibu, na tunapomaliza pamoja vizuri, naona Mungu akifungua maisha yako katika jina la Yesu. Na Mungu, ukiangalia mwisho kabisa mstari wa 9, anaongea habari za kuomba ulinzi wa Mungu. Omba Mungu akuokoe, akuachie urithi mwema, na hakika akuchunge na kukusaidia milele. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo makuu ya kutisha na kuogofya kama nini. Ndiye tunayemtumikia. Mungu abariki tafakari ya Zaburi. Saa hii, siku ya leo, somo ambalo linatuongoza kwa ajili ya maombi kwa siku hii linaitwa kuunganishwa au kuungamanishwa na njia za Bwana. Nimekwambia katika tafakari ya Zaburi, Mungu ni mtakatifu, lakini Mungu ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna Mungu kama yeye. Ni mkuu mno. Kwa ana njia zake. Mungu ndiye ametuumba. Ngoja nikwambie, simba anapoamka asubuhi kule porini, ajui atakula nini siku hiyo, lakini anakutana na mnyama amenasa sehemu. Mungu amemfungulia njia. Simba anamuomba Mungu aliyemuumba, anapopiga mwayo anamlilia yeye ambaye amemweka pale. Wanyama wote wa mituni, miti, ndege, vyote vinamtegemea Bwana. Mungu ana njia ameandaa kwa ajili yako. Mbegu inapopandwa kwenye ardhi haitumii nguvu, inaota na mpaka inasimama ni kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka utaratibu na kanuni kuhusu mbegu kuota. Kwa kuna njia zinaitwa njia za Bwana, na njia za Bwana ni kubwa sana, ni pana sana, ni ndefu sana kuliko njia zetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji toka mbinguni, wala hairudi tena, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litakalotoka kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo niliyoyatuma. Njia za Mungu zinaenda na neno lake. Sasa kuna watu wanachanganya, wanadhani kwamba neno la Mungu ni Biblia. Biblia ni maandishi. Ili lifanyike kuwa neno la Mungu ni Mungu anapoongea na wewe unaposoma Biblia. Inaitwa rema. Biblia yenyewe ni logos kama ilivyo. Ni maandishi kama kitabu kingine chochote. Lakini ule uvuvio wa Roho Mtakatifu unaposoma Biblia ndio inaobadilisha kuwa neno la Mungu, neno la Bwana kwa ajili yako. Kwa tunaposema unapaswa kuungamanishwa na njia za Bwana, maana yake kwamba kuna njia ambazo zinaonekana kwako ni njema, au mipango au mambo uliyoyapanga.
Bwana Yesu alitoa mfano wa mtu mmoja tajiri ambaye baada ya kuvuna mazao ya kutosha akasema sasa nitakula na familia yangu. Na wengi wametokea katika Tanzania hapo. Mtu anaenda kununua basi jipya, anavuka barabara linafyekwa na gari mwenyewe. Anapata hela za kutosha, majambazi wanamvamia, wanamuua. Njia za Bwana sio njia zako, mipango yako sio ya Bwana. Watu wanateuliwa leo na kesho wanashushwa chini. Njia za Bwana sio njia zako na mipango ya Bwana sio. Kwa hiyo ukimwachia Bwana njia zako una relax. Sasa uwe makini, haina maana ukae tu hivi hivi. Ndio maana simba anawinda, ndio maana ndege wanatembea huku na kule, ndio maana katika mambo yote katika maisha haya kuna kitu cha kufanya. Ndio maana hata leo tunapoongea hapa kuna mdomo unaongea, tukae kimya pamoja kwamba tunakuwa na hii maarifa. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 16 imeweka vizuri, nataka kukwambia leo. Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Sasa inawezekana hujaelewa vizuri. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni mwake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Na mwisho anamalizia, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mungu anataka uishi kwa kumtegemea yeye. Kila unalolifanya mkabidhi, haikugharimu hata shilingi moja kuomba. Katika kila hatua ya maisha yako, unasafiri, omba. Unataka kufanya kazi, omba. Unataka kufanya mipango fulani, mwambie Bwana, mtaarifu. Haikukost, it cost you nothing, lakini ni kiburi unaamua kufanya. Kuna watu mpaka leo wanakula bila hata kuomba. Mmoja akaniambia juzi kwamba mimi ni wa kiroho sana, kwa hata kuomba sihitaji. Mpendwa, Mungu anataka umkabidhi Bwana njia zako. Ili afanye nini? Ili aweze kuchukua njia zake akuonyeshe mambo makubwa. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa yaliyojificha usiyoyajua. Kwa natamani leo kama ulikuwa na mipango yote, hebu iandike, mkabidhi Bwana kama kwa barua. Baba, nakabidhi mipango yangu hii mikononi mwako. Ila tuwe makini, kwa sababu watu wengi waliandika mipango na ikalikishwa kwa watu wengine. Usifanye makosa hayo. Mpango wako ni siri yako, ni siri ambayo unatakiwa ifiche wewe tu na Mungu. Ndio maana watu wengi katika Biblia walitakiwa kukaa kimya Mungu alipoongea nao. Hata Yusufu matatizo mengine aliyapata kwa sababu alianza kuropoka ropoka. Lakini kuna vitu ukikaa kimya na jambo na kumkabidhi Bwana lina faida kubwa. Leo na kuomba mipango yako, unataka kuinvest, unataka kuwekeza. Juzi mtu mmoja amekula hasara, kuna mitandao hii, michezo ya mitandao ya kuwekeza, amewekeza hela zake zaidi ya milioni 50. Alianza na milioni 5 akampa milioni 10, akaja milioni 10 akampa milioni 20, akaja milioni 20 akampa milioni 35, akaja milioni 35 akamwanza chukua milioni 50 zote azitumbukize, na ndipo ikawa mwisho wa upatu huo. Alianza bila Bwana, akakimbia bila Bwana, mwisho wa siku amekula hasara. Hebu amua kuanza na Bwana na kufanya maamuzi ya kazi, maamuzi ya kwenda shule, maamuzi ya kupanga mipango, maamuzi yoyote, hakikisha unapiga magoti pia kumkabidhi Bwana njia zako. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 3 ule mstari wa 10. Waebrania sura ya 3 mstari wa 10 nasema, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote watu ni watu waliopotoka hawa, hawakuzijua njia zangu. Mungu asichukizwe na kizazi chako. Naomba umkabidhi Bwana moyo wako leo ili akuongoze. Tusimame tuombe. Sema, Bwana, ninakushukuru sahi kwa sababu ya uaminifu wako na rehema zako juu ya maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa jinsi ulivyoniwekea miaka yote. Jina lako libarikiwe katika jina la Yesu. Bwana, kwa ajili ya neema yako, upendo na riziki yako, ninarudisha utukufu wote. Ninainua mikono yangu juu, ninakusujudu Bwana, ninakubariki. Wewe unastahili katika jina la Yesu. Baba, naomba unisamehe kwa njia zote nilizotenda dhambi au kupungukiwa na utukufu wako katika jina la Yesu. E Bwana, naomba unisamehe kwa makosa na makosa yangu ya zamani katika jina la Yesu.
Baba, naomba unisamehe kwa njia zote ambazo sikukusikiliza hapo awali, na kwa njia zote nimechagua mapenzi yangu kuliko yako. Naomba huruma yako inene kwa ajili yangu katika jina la Yesu. E Bwana, neno lako hakika Baba, neno lako nasema nikuombe nao utaonyesha mambo makubwa makuu. Baba, naomba nifunulie mipango yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba nifungulie mipango yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, nisije nikakosea. Baba, nakuomba niondolee kila kitu kinachonizuia kuona mapenzi yako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba niondolee kila kitu kinachonizuia kuona mapenzi yako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba kwamba kila jambo nililoshikilia kwa nguvu ambayo sio mapenzi yako liondoke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila jambo nililoshikilia kwa nguvu ambayo sio mapenzi yako liondoke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba acha kusudi lako kwa maisha yangu liweze kuwa wazi kwangu katika jina la Yesu. Baba, naomba acha kusudi lako juu ya maisha yangu liweze kuwa wazi kwangu katika jina la Yesu. Baba, nakuomba kila kizuizi dhidi ya udhihirisho wa kusudi lako katika maisha yangu, na amuru hicho kizuizi haribika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, naomba kila kitu katika uumbaji kianze kufanya kazi kuelekea udhihirisho wa kusudi lako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba kila kitu katika uumbaji kianze kufanya kazi kuelekea udhihirisho wa kusudi lako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu wangu nakusihi, nguvu zinazofanya kazi kinyume cha hatima yangu angamia katika jina la Yesu. Baba, naomba unipe rehema ya kujitajirisha kwa mpango ulionao kwangu katika jina la Yesu. Kila roho ya makosa iliyopewa dhidi yangu kunifanya niharibike katika mpango wako wa maisha yangu, ninakuja kinyume chako, shindwa milele. Ninapokea neema ya kushikilia mapenzi ya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninapokea neema ya kushikilia mapenzi yako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mtego wa kishetani ulioweka ili hatima yangu iharibiwe, mtego huo teguka, sambaratika kwa jina la Yesu. Ninakuamuru adui kwamba mipango ya Mungu pekee ndiyo itasimama katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila tundu la kitanzi la kishetani ambalo adui anaweza kunitesa, ninazuia zote katika jina la Yesu. Ninaamuru shauri la Mungu pekee ndilo linalosimama katika maisha yangu. Baba, shauri lako pekee. Ninakataa shauri la mtu yote mwingine, ninalifuta katika jina la Yesu. Ninakatisha tamaa ishara ya ongo kuhusu maisha yangu katika jina la Yesu. Naamuru kwamba macho yangu ya ufahamu yatiwe nuru ya kuona na kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwamba sitaikosa katika hatima yangu katika jina la Yesu. Neema ninayohitaji kutimiza hatima yangu ninaipokea sasa katika jina la Yesu. Neema ninayohitaji kutimiza hatima yangu naipokea sasa katika jina la Yesu. Baba, ninatoa wito kwa wasaidizi wa hatima na wanyanyuaji katika maisha yangu sasa. Baba, naomba wasaidizi wa hatima wakafanya kile ambacho Mungu umekusudia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, napokea neema ya kuendelea kufanya kazi katika mapenzi yako na kupanga maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa mawazo na tamaa za kishetani ambazo ni kinyume cha mapenzi yako, ninazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Baba, naomba utakase maisha ya ndoto yangu kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utakase maisha ya ndoto yangu kwa damu ya Yesu, ili nipate kuona na kujua kila wakati mpango wako wa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba utakase maisha ya ndoto zangu katika jina la Yesu. Ninaamuru kwamba sitaikosa katika eneo lolote la kazi. Naamuru kwamba sitaikosa katika eneo lolote la kazi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naamuru kwamba sitaikosa neema ya Mungu katika eneo la ndoto, la ndoa katika jina la Yesu. Neema ya kutimiza hatima naipokea sasa nikinyosha mikono katika jina la Yesu. Naamuru kwamba nitakuwa nuru kwa kizazi changu na kamwe sitakuwa giza. Naamuru kwamba nitakuwa juu katika kizazi changu na kamwe sitakuwa chini. Naamuru nitakuwa mbele katika na wala sitakuwa nyuma katika jina la Yesu. Naamuru kwamba kupitia kusudi langu wengi watakuja kwa ajili ya Kristo katika jina la Yesu. Naamuru kwamba sitashindwa katika huduma katika jina la Yesu. Sitashindwa katika huduma katika jina la Yesu. Mungu wangu atanisimamisha katika jina la Yesu Kristo la hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitafuata Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu nakubariki. Mungu na akubariki katika jina la Yesu. Amen.